Nikaenda nikaitunga tena mara ya pili.
Yeah.
Unaona? Sasa idea bado nilikuwa nayo, simulizi bado nayo kichwani, nikaja kuifanya kwa ubora zaidi. Kwa maana sasa nikachukua kile kitabu nikapeleka Ndanda Publishers. Nilipofika pale kwamba vipi?
Mm.
Umekuja kufanya nini? Nikamwambia bana, mimi nimesoma kitabu cha Saidi Sudi Andanenga.
Yeah.
Na Abdallah Sudi anaitwa Abdallah Saidi Sudi Andanenga, huyo mzee mmoja wa Kilwa.
Yeah.
Nikasema nimesoma kitabu chake kwamba nimeona pale katika chapa kimepigwa Ndanda Publishers. Sasa nikasema katika tembea tembea zangu ngoja nitembelee Ndanda.
Yeah.
Masista wale wakanipokea vizuri, wakaniambia basi nenda kwa mtaalamu juu. Nikapanda zangu mpaka kule juu, wakanichukulia vizuri, akanipokea, akakisoma kitabu changu, akaniambia sasa unataka kitabu chako kiwe vipi hapa? Nikamwambia bana, naomba kiwe na hadithi ya picha. Picha unazo? Sasa kwenda publishers hata siku moja.
Yeah.
Sasa mwisho siku kwamba akasema basi fanya hivi, njoo siku nyingine ili tukupe hatimiliki ya hiki kwanza kitabu.
Yeah.
Alafu kitabu kitabaki utuletee soft copy. Soft copy ni kama ile nimeweka kwenye flash nimpelekee.
Yeah.
Alafu vile vile njoo na hard copy. Hard copy ni karatasi ambayo umeitoa.
Yeah. Yeah.
Nikaenda nikawapelekea.
Yes.
Sasa harakati za chuo chuo tena nikarudi zangu chuoni.
Yeah. Yeah.
Naam.
Haina noma. Pamoja sana bwana, kuna story mingi sana za kupiga na ujamaa, alafu time design kama inatukimbia hivi, au sio? Ila much respect sana kwa Churi, respect kwa harakati zake nyingi ambazo anafanya. Cha msingi ni ku stay tuned, jamaa na kitabu chake, ana vitabu kama anavyojaribu kusema kwamba bado viko, anaviandaa, viko jikoni, mwisho wa siku vitaingia mtaani. Kwa wale ambao wanapenda kusoma itakuwa bab kubwa sana kama ukipata kopi yake au jamaa, au sio? Pia kama unatembelea kwenye mitandao kule, tembelea Sambaza Ufahamu au Facebook kule unapatikana.
Andike tu Abdul Rasul Muhibu, utaona picha yangu vizuri, utasoma falsafa zangu Abdul Rasul Muhibu, lakini pia utaingia kwenye YouTube, utaona durusu durusu ambazo zinahakisi historia, simulizi za mji huu wa Lindi.
Yes. Yeah, man.
Utapata kuona maeneo fulani fulani, utaweza kumjua mbunge wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano, wa sita Kaunje, utapata kumuona, kufahamu historia yake kwa ufupi.
Yeah. Yeah.
Lakini pia usikose kufuatilia kile anachokita Sambaza Ufahamu. Sambaza Ufahamu ni harakati ambazo zenyewe zinahakisi mahala popote pa Tanzania ulipo, kwamba kupitia YouTube, Facebook, Instagram na Twitter pia nipo kupitia jina hilo la Abdul Rasul Muhibu.
Yes. Yeah, man. Anaitwa Abdul Rasul Muhibu. Fanya hivyo, mtafute kwenye mitandao itakuwa safi sana. Kuna story nyingi sana mtapiga na huyu jamaa. Jamaa anapatikana hapa Lindi Manispaa, pande za stand hivi, au sio? Jaribu kutembea tembea utakutana naye. Sisi tuna mengi ya kuongea, time imekata kinoma noma. Kama vipi the breakdown.